Lakini wakati mwingine sajili inategemea unasajili katika level gani. Sajili ni kama biashara nyingine yoyote. Huwezi leo kwenda kununua gari ambayo ina labda gari ya milioni 15 alafu ukataka iwe na efficiency sawasawa na gari ya milioni 70. Unaweza ukawa ni usajili mzuri unafanyika, lakini usajili huu umebezi kwenye nini? Chukua ndo jua hapa kati paliingia mchezo wa amesajiliwa MVP, MVP, MVP wa wapi? Sisi kwa sisi imekuwa kama ni wimbo. Kila anayekuja MVP wa Burundi, MVP wa wapi? Sasa okay, anapokuwa MVP wa Burundi akija kwenye Tanzania ataongeza nini?
Mimi ni Diego Mashuhuri na wa meli za ukombozi, niko na Chifu Nzubane, Mr. Dominic Salamba. Hii ni room number 17. Hapa tunaangazia taarifa ambazo ni nyeti zaidi, uzikuti nje, zikitoka basi ujue zimetoka moja kwa moja na zina kusudio lake. Chifu, natumai uko njema kabisa. Hivi karibuni umekuwa ukionekana ukiuzungumzia sana usajili wa Young Africans, lakini umekuwa ukiuzungumza kwa kama kutahadharisha watu kwamba bwana, usajili wa Young Africans una kuelekea msimu unaofuata ni moto wa kuotea mbali. Sasa ilikuwa hivi hivi, tukaona Young Africans walituletea kina Balla Conte, walituletea kina Ecua Celestine, walituletea kina Doumbia, na wenyewe ulikuwa usajili wa kusifika sana na ulikuwa gumzo sana. Kwa nini usajili huu unaweza kuwaaminisha watu kwamba ni usajili mkubwa tofauti na zile sajili ambazo tumeziona kwa msimu uliopita hapo nyuma?
Swali lako zuri sana. Unajua sajili, mimi siamini kwamba ni kamari. Lakini wakati mwingine sajili inategemea unasajili katika level gani. Sajili ni kama biashara nyingine yoyote. Huwezi leo kwenda kununua gari ambayo ina labda gari ya milioni 15 alafu ukataka iwe na efficiency sawasawa na gari ya milioni 70. Of course zote ni gari, lakini kuna level ambayo huwezi ukafika in terms of pengine ile tunasema ile comfortability haiwezi kuwa sawa, lakini pia hata swala zima la kuweza kusafiri umbali mrefu, unaona, ulaji wa mafuta na vitu vingine vingi na malengo pia. Sawa? No, inategemeana. Yaani leo mimi hapa nikasiongee kwa labda ukachukua gari ndogo hizi sio nzuri kutamka gari aina ya gari, alafu ukataka pengine uende Mwanza, utegemee utafika ukiwa una utulivu na ukiwa hujachoka kama ambaye ana gari kubwa. Kwa hiyo kuna utofautiana ambao upo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukawa ni usajili mzuri unafanyika, lakini usajili huu umebezi kwenye nini? Bezi kwenye nini? Unaweza kuwa umechukua ndo jua hapa kati paliingia mchezo wa amesajiliwa MVP, MVP, MVP wa wapi? Sisi kwa sisi imekuwa kama ni wimbo. Kila anayekuja MVP wa Burundi, MVP wa wapi? Sasa okay, anapokuwa MVP wa Burundi akija kwenye Tanzania ataongeza nini? Profile yake, uwezo wake alionao na huko anakokuja papana uiana. Leo hii mfungaji bora wa ligi ya India akiwa ana magoli 36, sawa, kwa ligi ya India, akija Tanzania atakuwa na impact? Au tunaondoka tuna yale magoli ya India. Si unaelewa? Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba usajili huu watafanya vizuri ni kwa sababu ya fakta mbili. Fakta kwanza ni usajili ambao umelenga kwenda kuleta ushindani katika michuano ya kimataifa, kwenda kushindana. Sasa kama mtu anataka kwenda kushindana kimataifa, tunajua ni wachezaji gani ambao wanatakiwa kule. Hapo tunaangalia hapa Orlando Pirates wanamuuza Nani Mofokeng kwenda Union Saint-Gilloise ya Belgium, ni mabingwa. Lakini alikuwa yuko Orlando Pirates. Anauzwa direct kwenda Belgium. Kwa hiyo unaweza kuona when it comes kwenye African Champions League ni aina gani ya quality ambayo inahitajika. Si unanielewa sijui? Kwa hiyo jambo la kwanza wanataka kwenda kuleta ushindani wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama wanakwenda kuleta ushindani wa michuano ya kimataifa, maana yake kuna levels na class na quality ambazo lazima uweze kuwa nayo. Factor kwanza. Lakini jambo la pili Ni kiwango cha fedha ambacho kitakwenda kutumika. Yanga wamekuwa ndio waanzilishi wa viwango bora au standard nyingi nchini. Biashara ya jezi wao ndo waliongeza thamani kutoka jezi kununua 17,000 mpaka jezi 50,000 laki fika, walikuwa wa kwanza kuweza kufanya hiyo kitu. Ukiangalia hawa sponsors wengine, imekuwa timu ambayo ina sponsor wengi sana, mchanganyiko wameweza kuongeza katika hiyo level. Umeweza kuweza kuona ambacho wameweza kukifanya. Ukiangalia modo yao ya management iko tofauti wanavyokwenda nayo saizi. Kuna saizi wanakwenda kuingia kwenye eneo la kwenda kuongeza uwanda wa kusajili nyota kwa kutumia gharama ambazo zitakwenda kuakisi na mashindano ambayo wanakwenda kushiriki.
Sahihi.
Kwa hiyo unaona, Lakini kingine ndio msimu ambao wamejaribu kwenda nje ya Afrika. Utegemee kuona wakisajili katika mabara mengine. Wanataka kwenda kuangalia Amerika Kusini, wakaangalie Amerika Kaskazini, waende Asia, waende Northern Africa na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo ni usajili ambao wa kimkakati, lakini lengo lao wanatamani kuweza kuona kwamba at least wanakwenda kuwa washindani wa kweli wa michuano ya Kiafrika. Sio unakwenda unasajili alafu unategemea dua nyingi ndio upate matokeo. Hapa inatakiwa dua zisiwe nyingi, lakini uwezo uwe mkubwa.
Sahihi.
Yaani sawa, unaweza kwenda kumchukua mchezaji, juzi nilikuwa nazungumza hapa. Unaweza kumchukua mtu mchezaji mzuri, kweli ni mzuri, anakupa kiwango chake cha mwisho, lakini anapoishia yeye kuna mwingine ndo anaanzia. Kweli ni golikipa mzuri, amekuwa na kiwango kizuri katika ligi ya Kenya, ligi ya Uganda, ligi ya Burundi, ligi ya Burkina Faso, ligi sio ya Botswana, lakini anapoishia yeye ndiko Diarra anaanza mazoezi. Kwa hiyo lazima uje na quality ambazo kwako pale wewe hauna.
Okay.
So unaelewa si?
Yeah.
Kwako pale hauna. Maanake ziwe above. Tofauti na haya ambayo hawayazungumzi, unamwacha Mohamed Hussein unamchukua Mligo. Alafu unataka ubingwa. Unamwacha Chamani Fondo unamchukua si nani huyu, nani huyu bebeki wao saizi huyu. Si unaelewa? Yaani anaondoka Fondo anakuja beki mwingine yule. Wakati unamwacha Shimanula unachukua Kasari. Unaelewa ninachozungumza? Unamwacha Fabrice Ngoma unamchukua Kante. Sasa ndo tunazungumza hapo.
Okay.
Hizo aina ya sajili.
Sawa. Na kwa msimu unaofuata bila shaka tusitegemee excuses kutoka kwa upande wa Young Africa.
Hawanaga excuse. Msimu huu Yanga umefeli, lakini umeona wanalalamika. Umeona wanatafuta visingizio, wamekaa kimya. Si unaelewa?
Yes.
Kwa siku umeona engineer anajitetea?
Hapana.
Kwa siku umesikia analalamika kwamba si waamuzi nini nini, umesikia analalamika hivyo kitu? Kwa sababu wanajua kwamba tushafanya makosa ni ya kwetu, kutumia makosa yetu haya tupate matokeo. Sasa hiyo ndio strength ya kiongozi. Lakini ukimuona engineer na anabishana, ni kweli usajili zimefeli. Lakini ukuona akikaa akibishana, ukuona akikaa akianza kutaka kuwatengeneza watu, aanze kuwapanga kwamba unajua no, amekaa kimya kwamba watu wanachokitaka si matokeo. Klabu bingwa Afrika alijiwahi kasasa si msimu huu makundi. Alizungumza mwanzo makundi na kweli kaisha makundi, ligi kachukua ubingwa. Hujasikia viongozi wakitoa matamko wakizungumza, kiongozi yoyote wa Yanga. Yanga amekosa ushindi dhidi ya TRA, Yanga mechi ya nusu finali dhidi ya Azam. Tumeona goli limekataliwa la goli ambalo kwa goli, lakini ushasikia wakizungumza?
Hapana.
Sio, unaelewa sio? Umesikia kama wewe pengine si uamuzi si nini? Ushasikiaga vitu? Hakuna.
Okay.
Maana yake ukishafanya makosa acha kutafuta hizi shifting na mambo ya excuse. Angalia focus mbele. Kwa sababu ukiwa mtu wa kupenda excuse utarudi pale pale. Sasa matokeo yatakayotokea, Simba watajiamini kwa mwana kikosi kizuri. Hawatafanya sajili nyingine nyingi, watawaamini kina Libase hawa. Si unaelewa? Na wachezaji wale walionao kwa kina Diloke hawa, kina Kibabage, watawaona wachezaji ni wazuri, kina Yusuf Kagoma, watawaamini hawa kwamba walideserve kuweza kuchukua ubingwa na wamedhulumiwa.
Alafu wenzao watakwenda kuchukua mashine msimu unaokuja na kula tano. Hujanielewa? Kwa sababu wapo katika sehemu ya kuficha ukweli na kufarijiana.
Wao wanaona na timu bora, Ile wanadhulumiwa.
Wa timu bora. Wanadhulumiwa. Kwa hiyo sasa hapa cha msingi hapa tuongeze kidogo tu, kumbe timu yao iko unga. Sio unaweza kuzungumza hapa, tuongeze kidogo tu, maeneo kidogo kidogo tuongeze. Huyu Mpanzu huyu amejipata. Unaona Chama huyu ndo umeongeza mkataba bila kusahau kwamba umri unaenda.
Sahihi.
Kwa hiyo msimu unaokuja mwenzako akwenda anachukua quality. Ikifika hatua kama watakuwa wamechukua ubingwa wa FA, kama watapata, maana yake watakutana kwenye ufunguzi na Yanga kwenye ngao. Mtu anakula tano.
Bwana Chief ni amezungumza hivyo, ni kama anaweka tahadhari. Tutazungumza mengine mengi kwa urefu zaidi, lakini kwa sasa tuweke nukta kwanza hapo. Tutakuja kuendelea wakati mwingine. Mimi naitwa Diego Mashuhuri, nahodha meli za ukombozi.